Mimi Dr. Love, dokta wako ama daktari wako wa mapenzi, leo nakuletea somo zuri sana ambalo litakuwezesha kujua, je, utamjuaje mpenzi wako kuwa msaliti? Hapa kuna njia ambazo nitakupa, mara nyingi wasaliti wanazitumia, yani wale ambao wanachepuka, wanavunja, wanatoka nje ya mahusiano yao, wanatoka nje ya ndoa zao. Mara nyingi njia hizi hutumia. Kwa hiyo ukitaka kumgundua, ukipita kwenye njia hizi, ndizo njia sahihi ambazo unaweza ukampata kwa urahisi. Sasa tunaanza kuangalia njia ya kwanza. Kabla hatujaanza kuangalia njia ya kwanza, lazima tujue hawa wasaliti wa aina mbili. Kuna msaliti wa kike na msaliti wa kiume. Hawa ni wasaliti ambao wanatumia njia mbili tofauti, yaani njia zao wanatumia zisizofanana. Sasa tunaanza msaliti wa kike, tumwangalie njia anazotumia, alafu tutamwangalia msaliti wa kiume, tuangalie njia ambazo anazotumia. Sasa katika jambo la simu, tunaanza kuangalia jambo la simu. Msaliti wa kike huyu mara nyingi katika namna zake ambazo anaendea usaliti ni kuwa na laini nyingi, kwa sababu atashindwa kuwasiliana na wapenzi wake ikiwa wewe upo pale, kama atatumia laini moja ya simu. Hivyo basi analazimika kuwa na laini nyingi. Mwingine anaweza akawa na laini 4, mwingine anaweza akawa na laini 3, mwingine anaweza akawa na laini 2. Hizi laini utakuta kila laini moja inakuwa na mpenzi wake. Kwa mfano, Hassani anakuwa yupo kwenye labda Airtel, labda Juma anakuwa yupo labda kwenye Voda, na labda Moses anakuwa yupo kwenye Tigo na kadhalika. Sasa yule permanent sasa ndo anawekwa namba yake kwenye simu ambayo ndio simu tegemezi, yani simu mama, ambayo hii mara nyingi hata ndugu zake hutumia kumpigia. Sasa je, unajiuliza swali, hizi laini anaziwekaje na anazitumiaje? Hizi laini yeye mara nyingi sana utamkuta hawa wanawake wanakuwa na vipochi vile vidogo ambavyo wanaweka laini zao mure, wanaweka labda manukato ama lipstick zile ama yale mafuta ambayo wanaweka katika lipsi, kama itakuwa lipsi zimekauka, yani yale mafuta ya mdomo. Sasa vile vipochi ambavyo wanavibeba wao, vijana sasa huita viswaswadu vidogo dogo hivi, na wakati mwingine anaweza akabeba hata kipochi cha kuwekea hela, kwa ndani mule kina zipu na kina kimfuko kidogo dogo, kitu ambacho wewe kama mwanamume huwezi kukagua mule, kwa sababu unajua hii ni sehemu yake ambayo anaweka tu hela, labda atabebesha na simu, yani kitu ambacho wewe huwezi kuwa na shaka nacho. Sasa yeye humu katika kile kifuko kidogo dogo ndipo ambapo anachukua laini zile, laini 3 au 4 ambazo za watu wake huwa anaziweka mule. Alafu ile laini ambayo mama hampi yeyote yule zidi yako, ambaye wewe ndo mtu wake permanent. Kwa hiyo sasa wewe huwezi kumgundua hata siku moja, na unaweza ukaishi naye hata miaka 20, huwezi kumgundua. Sasa leo najaribu kukufumbua hujue hizo njia, kwamba wakati mwingine huwa wanaficha laini zao humo, na wakati mwingine sio mfanya biashara ambaye analazimika labda kuwa na laini zote hizo kwa ajili ya kuwasiliana. Hapana, ni mtu tu wa nyumbani, labda mama wa nyumbani, mama dada wa nyumbani, lakini anakuwa na laini hizo. Sasa hizi laini anafanyaje? Kwa mfano, anapokutana na mwanamume yeyote yule ambaye atamtongoza, haijalishi ameolewa ama hajaolewa, yeye jambo la kwanza kabisa analolisema, anasema mimi nina mume wangu. Yaani anakuambia mimi nina mtu wangu ambaye ananitarajia kunioa, au mimi nina mume wangu. Sasa pale anakuwa amemblock yule, kuona kwamba anaweza mahusiano yake yakaweje. Kwa hiyo anachokifanya, anampa namba aidha ya Airtel. Umeona? Anamwambia bwana, mimi nakupa namba. Sasa unataka namba yangu, mimi nakupa namba hii, lakini katika namba hii ambayo nakupa, ukinipigia ukiona unipate ujue niko na yule mtu wangu nilokuambia. Ukiona unanipata basi tunaweza tukaongea, au ukiwa na jambo lako lolote tuma message kwenye namba hiyo hapo. Hilo jambo la kwanza. Kwa hiyo anakuwa na system hiyo, na anaweza tena akaenda mbele tena akakutana na mtu mwingine akamtamani, akamtongoza, naye pia akatoa namba, lakini akatoa namba labda kwenye mtandao mwingine pia, akamwambia uhalisia, bwana, mimi na mtu wangu, lakini naomba nitafute kwenye namba hii ukiwa na shida na mimi. Ukiona niko kimya, hiyo namba sipatikani, basi ujue niko na huyo mtu wangu. Ukiona jambo lako lolote, tuma message humu, mimi nikiwesha simu basi nitajua kitu gani cha kukujibu. Kwa hiyo anatumia hizo laini kwa kuwaweka wale wapenzi wake wasikutane, yani wasipige kwenye simu mama, kwa sababu hawezi kuwapa namba mama, kwa kuwa kuna mtu ambaye pale anahudumia nyumbani, anatoa chakula na kadhalika. Kwa hiyo mara nyingi hawa wanafanya ni wanawake ambao wengi wao wapo kwenye ndoa, wengine wanatumia mbinu hizi, lakini wengine hawapo kwenye ndoa, ila wanamheshimu yule ambaye anatoa gharama za kula na chumba na kadhalika. Sasa hii ndio njia ambayo wao mara nyingi sana hutumia hawa wanawake wasaliti. Sasa hizi laini zao kama nilivyokuambia, laini zao mara nyingi huweka katika vipochi vao vidogodogo. Sio pochi la maana sana, ni kipochi aidha cha kuwekea pesa, ama kama sio cha kuwekea pesa basi kipochi tu kile ambacho kitakuwa kidogodogo na ndani kuna kifuko ambacho kinakuwa kina zipu, kina kifuko kidogodogo. Kwa hiyo wanaweka mule, wanajua kabisa wewe huwezi ukakagua sehemu kama ile hata kidogo, lakini kwenye simu yake anajua utapekua, utafanya kila kitu. Kwa hiyo atakuwa huru na atakuachia simu yako hapo, na huwezi kugundua hata miaka 50 inapita, huwezi kugundua kwamba ana mpenzi. Hiyo ndio njia ambayo wanawake wengi hutumia. Lakini ukiachana na hivyo, hutumia wakati mwingine kama naye mwanamume yenyewe aliyomweka kwake anahisi ni muhimu pia, ampi kwenye laini nyingine. Anaweza akamweka kwenye laini yake ambayo hiyo hiyo ambayo wewe kama mumewe ama mpenzi wake unaifahamu, yeye uweka kama jina la shemeji. Kwa mfano, anaweza akawa na shoga yake fulani hivi ambaye anahisi kabisa wewe unamjua yule shoga yake, lakini bwana yake ama mumewe yule shoga yake wewe humfahamu. Kwa hiyo anachokifanya yeye, yule shoga yake anampanga, anaongea naye vizuri kabisa. Shoga yangu, mi bwana na 1 2 3 nimepata mshefa, na katika kumpata mshefa huko sasa na kuomba unipe laini hii, unipe nitachukua jina la yule shemeji, au nitaandika jina la yule mkaka, lakini nitaandika kama shemeji, yani mtu wako. Sasa ikitokea siku amepiga kama shemeji, mimi ninaweza nisipokee, ama nitapokea, nitamwambia sipo na wewe, lakini pia naye nitampanga kwamba akiona nimepokea nimesema hivyo, basi ajue kwamba jamaa yupo. Kwa hiyo wanawake hutumia njia hizo ambazo wao wanajua wenyewe jinsi wanazozitumia. Kwa mfano, naweza nikakutolea mfano. Siku moja kuna rafiki yangu mmoja hivi alikuwa amekaa na mkewe. Siku hiyo ilikuwa ni weekend. Kwa hiyo ilikuwa weekend, mara kidogo simu ikapiga. Wakati ile simu inaita pale, mumewe akaiona imeandikwa shemeji, yani shemeji. Shemeji kwa maana shemeji yake. Sasa mumewe akamuuliza, akamwambia huyu ni nani ambaye anapiga simu sasa? Akasema huyu anayepiga simu ni shemeji wa dada Zaria. Yaani huyu ni shemeji wa dada Zaria, kwa maana ana dada yake wa hiari anaitwa Zaria. Kwa hiyo ile namba ndiyo ya bwana yake. Sijui unanielewa hapo. Sasa yule jamaa akamuuliza, sasa mbona upokei? Akamwambia naona tuna mazungumzo yetu, nitamwambia tu baadaye kwamba Zaria hayupo. Basi yule bwana akamwambia basi pokea. Yule mwanamke akachukua simu akapokea, halo halo.
Kabla yule jamaa hajazungumza chochote, akamdakia tu, akamwambia da, niko nyumbani, Zaria ametoka, siko naye hapa. Kwa kuwa yule jamaa tayari amekwisha pangwa kwamba ukiona nakwambia hivi basi ujue niko na baba mwenye nyumba. Basi jamaa akamwambia basi kama akija utamwambia kama nilipiga, kwa sababu naona simu yake haipatikani. Unanielewa eh? Kwa hiyo imetumika mbinu kama hiyo. Basi yule mwanamme ameridhia kabisa kwamba alipiga ni shemeji wa Zaria. Lakini kadri maisha yao yalivyokwenda huko mbele, wakawa na migogoro ya hapa na pale, kama unavyojua tena familia wakati mwingine. Basi ile migogoro yao ilivyopita pita ikapelekea wakaachana, lakini sio kwa sababu za usaliti, hapana. Waliachana kwa sababu zao zingine ambazo hazihusiani na masuala mazima ya usaliti. Sasa cha ajabu ambacho yeye alikiona kwamba baada ya kuachana naye aligundua yule bwana, kuna bwana ametokea, amejitokeza, amemchukua, anaishi naye. Unaona? Lakini katika yule bwana ambaye anaishi naye sasa, kuna mtu ambaye yule bwana ni rafiki yake na huyu ambaye wa zamani pia wanajuana, yani ni rafiki yake. Sasa siku alipokutana akamwambia, naona shemeji yangu tangu achana naye kuna jamaa mmoja anaishi naye pia best yangu anaitwa fulani. Akamwambia, hebu nipe namba yake. Sasa baadaye alipompa ile namba, na ile siku ile wakati yule jamaa anapiga kule kusema ni shemeji wa Zaria, alichukua ile namba yule jamaa, alisave kwenye simu yake. Sasa wakati anaingiza ile namba, akaona jina limetoka la yule wa siku ile ambaye alijulikana kama shemeji wa Zaria. Umeona sasa? Pale ndipo jamaa akapata ufumbuzi kujua kwamba kumbe yule hakuwa shemeji yake, ila alikuwa ni mtu wake. Kwa hiyo hapa kulikuwa na mipango baina ya yeye na dada yake wa hiari ajulikanaye Zaria, kwa kuwa mimi simjui. Kwa hiyo hali hii inatokea sana sana, na wanawake hawa huwa wajanja kweli kweli katika hali kama hizi. Yaani zinawapelekea kwamba wanatumia laini za simu hizi, wanatumia uongo katika simu kuhakikisha kwamba wanakuchiti bila mwenyewe kutambua. Kwa hiyo hii ndio utamjuaje mwanamke msaliti au mpenzi msaliti. Kwa maana katika namna hii ya watu ambao kuwasave watu ambao hawana umuhimu kwenye simu yake, ama kuwa na laini nyingi ambazo wewe huzijui. Kwa hiyo unaweza siku ukajaribu tu, kwa sababu kile ni kipochi cha mpenzi wako, unaweza ukafungua kipochi kile ukachunguza chunguza kidogo mule, unaweza ukakutana na vitu kama hivi. Lakini simaanishi ulete ugomvi, najaribu kukumpa mbinu ambazo kama mtu wako unampenda na unatakiwa amtulie, basi jaribu kumtafiti katika vitu kama hivi ambavyo anakuwa navyo. Hivyo hapa unaweza ukagundua kitu. Lakini kama unahisi unampenda sana mpenzi wako, unampenda kuliko kawaida, usisubutu kabisa kabisa, usisubutu kabisa, kwa sababu ukisema unafanya hivi basi uwe na maamuzi magumu, kwa sababu ukifanya bila kuwa na maamuzi magumu, mwisho wake unaweza ukawa unaumia tu, kujiumiza, utasema, lakini mwisho wa siku mambo yatakuwa yako vile vile. Kwa hiyo ukijizatiti au ukiwa unahisi tofauti inakuja kutokea, basi jaribu kufanya uchunguzi huo, unaweza ukakupa jibu lililokuwa sahihi kabisa. Hapa tumeona mpenzi msaliti, lakini katika upande wa mwanamke utamjuaje? Tumeangalia sehemu ya kwanza kwa kutumia simu, basi utamjua tu mpenzi huyo msaliti kwa simu. Lakini kwa na design nyingine unaweza ukakuta upokeaji wa simu yake, labda simu inaita, wakati simu inaita cha kwanza na kutazama wewe usoni, alafu utakuta anachukua simu anajifanya kwenda kuongea nje. Kwa hiyo hii nayo inakuletea wewe kuhisi kwamba kuna jambo ambalo liko tofauti kabisa. Ukiachana na hili, tunakuja Kuangalia katika eneo la mpenzi msaliti upande wa kiume. Mpenzi msaliti upande wa kiume ni mpenzi ambaye utamgunduaje? Ni rahisi sana. Ni rahisi sana kabisa. Mpenzi msaliti wa kiume bwana ana mambo mengi kweli kweli huyo. Yaani kwanza wanawake wapate kujua jambo moja tu. Mwanamume msaliti hawezi kuwa msaliti kwa kuchelewa kurudi nyumbani. Yaani ukiona mwanamume anachelewa kurudi nyumbani, usilete wivu hata kidogo. Mwanamume hawezi kumsaliti mwanamke kwa kuchelewa kurudi kazini, sio kweli. Mwanamume anaweza akakusaliti na wakati anawahi kurudi nyumbani kwa wakati, anafika nyumbani na akifika nyumbani hatoki, akawepo humo nyumbani na uwezi kumjua kabisa kabisa kabisa, kwa sababu mwanamume ni mjanja kweli kweli. Sasa huyu utamjuaje? Mwanamume msaliti, cha kwanza lazima utambue jambo moja tu, ni kufundisha mbinu we dada ambayo unataka kumjua kwamba mumeo msaliti ama si msaliti. Kwa kawaida mwanamume ana nguvu za kiume ambazo Mungu amemjalia. Kuna yule mwenye uwezo, vijana wa sasa husema ana uwezo kwenda mara 4, yani goli 4. Kuna yule mwenye uwezo ana uwezo kufanya goli 3, kuna yule mwenye uwezo wa goli 2, mwenye uwezo wa goli 1 na kadhalika. Sasa mwanamume msaliti utajuaje? Katika maisha yenu ambayo nyinyi mnaishi, lazima kuna siku hisia tu hukujia wewe kama mwanadamu akiwa anakusaliti, basi kuna siku labda amerudi, kuna hisia wewe huwa zitakuja katika akili yako, kuna huyu labda kuna sehemu ametoka. Sasa hakuna sababu ya kumshtusha na wala kumwambia, kwa sababu huyo ni mume wako tayari ama ni mpenzi wako. Utakachokifanya wewe siku hiyo, jiandae vizuri tu kwa ajili ya ile shughuli. Sasa kwa kawaida iko hivi, yaani mwanamume akitoka nje ya ndoa yake ama akitoka nje ya mahusiano yake, kule anakutana na shuruba, kwa sababu yule anataka naye kumvuta ili aonekane yeye bora kuliko wewe ambaye unaishi naye. Sasa atakachokifanya kule lazima afanye show, yani afanye mapenzi kwa kutumia nguvu kubwa sana, kiasi kwamba amalize haja zake zote yule mwanamume. Na yule mwanamume utakuta haja zake zote kwa siku hiyo zimekwisha. Sasa wewe kitu gani kitakachofanya mgundue siku hiyo? Na wewe sema sasa leo nataka shosho. Pale ndipo utagundua, kwa sababu wewe ni mume wako huyu ama ni mpenzi wako, unajua uwezo wake. Sawa, kwa mfano uwezo wake unamjua huyu mtu wa tatu au uwezo wake mtu wa mbili. Sasa siku hiyo utaona tu failure, yani ule uwezo wake wa kawaida utakuwa umepungua. Hilo moja. Lakini la pili, utamgunduaje kama utakuwa umemfanyia interview hiyo? La pili, kwa kawaida wakati tunafanya kale kamchezo ketu ka ndoa, kuna kitu kimoja ambacho kipo. Mbegu mara nyingi huwa nyingi katika ile goli la kwanza, yani sehemu ya kwanza kutoa manii kwa mara ya kwanza huwa ndio mbegu huwa nyingi zaidi. Kwa hiyo ikija mara ya pili inakuwa imepungua. Sasa huyu kama atakuwa alitoka kule ameshachukuliwa hizo mbegu, lazima hapa utokaji wake wa mbegu utakuwa ni mchache, na vile vile atatumia muda mrefu sana, kwa sababu itakuwa sio ndiyo mara ya kwanza kwa siku hiyo, kwa maana itakuwa ni mara yake ya ngapi? Ya nne, kama kule atakuwa alifanya mara tatu. Kwa hiyo hilo litakufanya pia ugundue kwamba huyu mtu ametoka nje ya ndoa yake. Lakini ukiachana na hilo sasa, mwanamume ambaye ni msaliti utamgunduaje katika upande wa simu yake? Mwanamume mara nyingi hapendi kumiliki laini nyingi. Yeye mwanamume siku zote hapendi kumiliki laini nyingi. Yeye mara nyingi hupenda laini moja na hana muda wa kutunza laini nyingine, kwa sababu anaweza akatunza laini nyingine katika jinsi alafu wewe ukafua ukasachi ukakuta. Anaweza akatunza laini nyingine sehemu yoyote ambayo tofauti, wewe ukasachi ukakuta. Kwa hiyo kwa upande wa kutunza laini au kuwa na laini nyingi, yeye hana huyo. Ila sasa Huyu bwana kuna kitu ambacho anakuwa nacho mara nyingi. Kwa mfano akiwa hata nyumbani, kwa mfano akiwa mtu ambaye anapenda michezo, aidha mpira au ngumi na kadhalika, utakuta nyumbani pale labda TV ipo, kila kitu kipo pale, lakini muda wake wa kukaa nyumbani unakuwa ni mchache sana. Yaani mara nyingi anakuwa na hofu kwamba muda wowote simu yangu itafanyaje, itapigwa, endapo atakuwa hajampanga yule mhusika mkuu. Na siku zote wanawake wa nje wana tabia moja, kwamba anataka akutoe wewe uliokuwepo ndani. Kwa hiyo yeye hata kama atamwambia usipige, basi itafika wakati mwingine atalazimika kutuma message ya uchokozi tu. Anaweza akasema bwana gesi imeisha, akatuma message. Bwana nitumie salio, akatuma message. Kwa sababu gani? Anajua moja kwa moja kama yuko nyumbani basi huenda yule mwanamke mkewe atakuwepo ama yule anaishi naye atakuwepo pale. Kwa hiyo endapo utakuwepo, ukiona ile message nitumie nini, lazima utachukua namba mwanamke, utapaniki sasa. Ukipaniki ndio pale ambapo yeye anapopataka kwamba wewe uharibikiwe akae yeye. Kwa hiyo mwanamke wa nje yuko hivyo. Kwa hiyo hapa sasa ndipo ambapo wanaume wengi hugundulika kwamba huyu ana mtu mwingine ama huyu ni msaliti kwa kifupi. Lakini kuna njia nyingi ambazo mwanamume pia unaweza ukamgundua huyu ni mwanamume msaliti kwa kuwa jinsi ambavyo alivyo. Kwa mfano, wanawake wengi mara nyingi huwa na mashoga zenu, mnakwenda nao majumbani kwenu, na hili tatizo ni kubwa sana la kutokea mara nyingi. Utakuta mwanamke ana mashoga zake na wazuri kweli kweli. Unajua kuna vitu watu wanashindwa kuelewa kwamba haujakatazwa mashoga zako kuja nyumbani kwako, hapana. Lazima uwe na mashoga wawe nyumbani kwako, lakini jaribu kufanya jambo moja ambalo la msingi sana. Usiruhusu mashoga zako wawe na urafiki na mume wako ama mwanamume ambaye unaishi naye. Kwa sababu gani? Wanapokuwa na ukaribu ndipo ambapo wewe utasalitiwa kwa kitu ambacho hautotegemea, kwa sababu ukaribu wao wewe hautokutia shaka, kwa sababu utaamini kwamba ni shemeji yao. Lakini hakuna urafiki baina ya mwanamke na mwanamume. Watatu wao anakuwa ni shetani. Lazima kuna ibilisi pale ataingia, tamshawishi, mambo mengine yataendelea. Sasa urafiki wa mtindo huu ambao unaweza ukaubroku mapema, kwa maana si kwamba usije na mashoga zako, unaweza ukaja nao, lakini usiwape fursa sana zidi ya salamu, usiwape fursa sana maongezi marefu sana na mumeo. Hapana, si jambo jema sana, kwa sababu wanamume siku zote sisi tunapenda, tunatamani, tunaweza tukaona tukasema mke wangu leo kaja na kisu, kaja na mtu hatari sana. Unaweza kujikuta unaingia katika sehemu ya mtego, na mwishowe sasa unaweza kujikuta unasababisha matatizo ya kusalitiwa. Kwa hiyo hili nalo la kuangalia, unaweza kumkuta mwanamume msaliti mara nyingi ukija na mashoga zako, basi hujifanya anawapenda na anawafurahia kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo hali pia inaweza ikasababisha matatizo. Kwa hiyo tumeangalia utamjuaje mpenzi msaliti, tumeangalia upande wa kwanza kuhusu simu na tabia hizi zingine ndogo ndogo. Tumemwangalia msaliti wa kiume na tumemwangalia msaliti wa kike jinsi gani anavyokuwa. Tunakuja jambo la pili. Jambo la pili, utamjuaje mpenzi msaliti? Mara nyingi mpenzi msaliti anakuwa mwongo. Yaani anachokisema katika vitu 10 basi vitatu ama viwili ndivyo vinakuwa vya ukweli, lakini vingine vyote vinakuwa vya uongo. Kwa nini anakuwa mwongo mpenzi huyu msaliti? Mpenzi msaliti anakuwa mwongo kwa sababu anataka kutumia uongo huo ili kutimiza malengo yake. Kwa mfano, anaweza akakwambia tu, mume wangu kwa kina Mwajuma kuna shughuli wiki ijayo. Mwajuma anaenda kwa mamake mdogo, kuna shughuli ya ngoma huko, wanamtoa mtoto, ama kuna shughuli ya maulidi, wanamtoa mtoto, wanafanya hivi hivi. Lakini mimi ninachokuomba mume wangu, nipe ruhusa, kwa sababu Mwajuma mimi ni rafiki yangu, na rafiki yangu ni mkubwa kabisa yule rafiki.
Yangu mkubwa wa siku nyingi. Kwa kikubwa ambacho mimi naomba uniruhusu siku moja kabla niende naye kule nikasaidie kazi za kule na nini na nini, then kesho yake tunamaliza shughuli tunarudi. Hapo anakutengeneza kwanza kukuaminisha kwamba yeye anakwenda kwenye shughuli, hilo la kwanza. La pili, anataka kutumia fursa hiyo hiyo kuhakikisha kwamba anafanya jambo lake. Sasa hapa utajuaje? Kwa mfano, anaweza akatoka pale mapema tu, labda kwanza wewe unatoka unaenda kazini na yeye asubuhi anatoka anaelekea kwa Mwajuma. Jambo la kwanza ambalo yeye atalifanya, anajua kabisa kutoka saa fulani mpaka saa fulani wewe ndio unakuwa uko busy, si ndivyo? Basi yeye hapa ndo anaenda kupiga show zake sasa. Kile kipindi ambacho anahisi sasa hivi una ubize unapungua, yani unakuwa hauko busy tena, hapa ndipo ambapo yeye sasa huwa na yule rafiki yake karibu kwenye shughuli. Sasa ndio anakwenda kwenye shughuli, wanakuwa pamoja, na wakati mwingine anaweza kuchukua simu kubwa akapiga picha akakutumia. Lakini ule muda kuanzia asubuhi mlipoagana, wewe umetoka na wewe uko busy huko, ule kipindi kiko busy, kile kipindi kile ndo anakitumia kile. Sasa wewe unakuwa uko busy na vitu vingine, huwezi kumwaza kwa kipindi kile, umpigie simu au umuulize umefika vipi, una muda huo. Sasa pale ndo anatumia nafasi ile. Akishamaliza sasa, anajua huu muda huu mume wangu anakaribia kutoka, au boyfriend wangu anakaribia kutoka kazini, ndio muda ambao yeye anakuwa na yule mtu ambaye alikuwaga kuwa anakwenda naye. Sasa cha kwanza ambacho utafanya kama mwanamume ambao utampigia simu, utakapompigia utamuuliza, ndio uko kwenye shughuli? Aha, sawa, nipe niongee na fulani, yule ambaye rafiki yake aliyokuambia. Basi pale faster tu anampa simu, unamsikia, unajiridhisha, lakini yeye anakuwa amekuongopea hapo. Kwa hiyo ni design ya kumjua mpenzi msaliti. Sasa utamjuaje katika hili? Sasa katika hili kitu ambacho unatakiwa ukifanye kama mwanamume, akishakuaga hivyo inakuwa ni vyema zaidi, usiwe na shaka. Basi wewe kama unaweza, kwa mfano yuko na fulani, amekwambia yuko na fulani, basi wewe usimpigie mkeo. Mara nyingi jaribu kumpigia yule fulani kwa kumstukiza, alafu muombe kuongea na mkeo. Pale ndipo utaona anavyojing'ata, kwa sababu atakuwa hajampanga kwamba atapiga kwako. Kwa hiyo hajui hilo, anajua moja kwa moja utampigia yeye. Kwa hiyo ukipiga kwa yule, kama unaye namba yake, ndipo ambapo yeye atakapoanza kuleta kigugumizi, kwa sababu utakapomtaka wewe uzungumze naye, yeye atalazimika kwambia subiri, ili ampange shoga yake kwamba shemeji kapiga ni mjibuje. Kwa hiyo pale kuna vigugumizi fulani vya mawasiliano utaviona. Kwa hiyo ukishaviona hivyo vigugumizi, tayari utakuwa ushakuwa aware, yani ushajua jambo kwamba okay, kwamba hapa kuna kitu kinaendelea. Hilo moja. Lakini nijaribu kupa story moja ambayo hata mimi binafsi kipindi hicho kabla sijawa na ndoa zangu ama kabla sijawa na ndoa yangu, nilikuwa napata shida sana, kwa sababu na mambo yalikuwa ni mengi wakati huo, kwa sababu kuna binti ambaye nilishawahi kuwa na mahusiano naye, hivyo alinifundisha vitu vingi sana, alinifundisha vitu vikubwa kabisa katika maisha, na mpaka leo naona tushare kwa pamoja ili upate kujua kwamba maisha, kadri kitu kinachokutokea ndipo kadri kinakupa funzo na wewe ujifunze na kujua kwamba kumbe maisha yanakwenda hivyo. Kulikuwa na binti mmoja ambaye nilimpenda sana. Yule binti nilimpenda sana, lakini naye pia alinipenda, ingawa sikujua kwamba mimi sikuwa chaguo lake. Lakini tulikaa takriban miaka isiyopungua 5 ama 6 katika urafiki. Jambo ambalo lilikuwa linanishangaza mimi, kila ambapo nikimwelekeza kwamba nahitaji niyafanye ndoa na wewe, ndipo hapo anapoanza kutafuta sababu. Anapotafuta sababu kwamba ngoja kidogo, kuna jambo fulani nataka nilifanye, mwaka huu ukiisha, nadhani mwakani tutalifanya. Utakuta mwaka ule ukishamkubalia hilo, mwaka ule unakwenda unakwenda, lile jambo aliendei. Inapofika mwishoni mwa mwaka sasa anakushtua, da, sasa lile jambo letu ndilo ambalo nataka sasa nianze kuliendea. Sasa kwa sababu nimechelewa, Na bora nianze kutumia tena mwaka unaokuja nilifanye. Kwa hiyo nikilifanya likiisha, kwa hiyo bado nakuongezea tena miaka ya wewe kutaka kuwa naye. Kwa maana anajaribu kukuongopea katika system hiyo ili mradi usifikie katika lile lengo lako la kumuoa. Lakini ukiachana na hivyo, siku moja aliniumiza sana katika maisha yangu. Hiyo ilikuwa ni sikukuu moja nzuri sana. Ilikuwa ni sikukuu ya Idi, sikukuu ambayo mimi binafsi nilipanga kutoka naye. Siku hiyo nilipanga kutoka naye, ilikuwa tulipanga kutoka kwenda kwenye matembezi mida ya saa moja moja hivi ama saa. Basi ilikuwa ni siku ambayo tulipanga tufanye vitu vingi sana.